Habari za wale mnaokula, hata kama umekula usijihukumu, lakini sio sawa, kwa sababu ni nyama moja. Amen.
Amina, amina.
Nami nimewamisi, hongereni na huduma zote ambazo zimefanyika hapa. Sikuwepo, lakini nimesikia habari njema ambazo zikaifurahisha roho yangu na Mungu amefurahi. Amen. Nasema tena, nimesikia habari njema ambazo roho yangu imefurahi na amini hata Mungu amefurahi. Siku moja nikiwa Tanga, Pastor Chagonja ni baba aliyenilea kiroho. Lakini siku moja akaniambia, wewe ni apostle. Nikamwambia mimi ni mchungaji. Alafu akaniambia hapana, ndivyo ulivyo. Nikamwambia mimi ni mchungaji. Kutoka pale mpaka sasa akinipigia simu anasema, apostle, unaendeleaje? Sasa nikuchekeshe kitu?
Amen.
Ndivyo nilivyo.
Amina.
Wakati nikiwa katika uwepo wa Bwana, Mungu akaniambia kupitia wewe watainuka watumishi wa hatari watakao kuwa na uwezo wa kufanya mambo ambayo hawajawahi kufanya. Mwanangu, ifanyike kwako. Na mnakumbuka tangu niko hapa nikisema, Baba, ninaomba uniinulie mitume, manabii wa kweli, wainjilisti wa kweli, walimu wa kweli, wachungaji wa kweli, watakaosimama na kuipeperusha bendera ya Kristo Yesu katika haki na kweli, mpaka falme za dunia zigeuke ziwe za Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na maneno yangu hayaendi chini, na utajua hii ni madhabahu ya urejesho. Nikiwa na Prophet Moses akaniambia madhabahu yako inaitwaje? Akaniamsha, akaniambia inaitwaje madhabahu? Akasema ya urejesho. Akasema oh, ndio ninachokiona. Nikamwambia unaonaje Prophet? Akasema ninaona mahali hapo mambo makuu yakienda kufanyika, yaliyoinuliwa yanaenda kurejea kweli. Alafu nikakumbuka nikiwa mlimani, Prophet Lolinga akaniambia nauona mji wa Mlandizi, hajawahi kufika hapa. Akasema ninaona watumishi watatu, lakini nakuona wewe ni wa pili katikati yao, ambao kupitia hao mji wote utageuka uwe falme za Yesu Kristo, mji wote utapinduka uwe falme za Yesu Kristo. Nami nikasema nimepokea, nami tokea hapa nimesema pwani italiwa na moto wa Yesu Kristo, kwamba kila mahali, kila mtu atakayeingia katika hii madhabahu hatashindwa na ufalme wa giza, maana Yesu mwana wa Mungu aliye hai ametupaka hayo mafuta. Na kutokea hapa wanaenda kuinuka watu hatari sana, kiasi kwamba hata akikuangalia hivi utaona kwamba kama unaangaliwa na Yesu mwenyewe, kwa sababu uwezo wa kifalme utakuwa ndani yao, mamlaka ya kifalme itakuwa ndani yao. Nami ni maombi yangu kwa Baba ainue manabii wa kweli, wainjilisti wa kweli, walimu wa kweli, wachungaji wa kweli, watakaosimamia imani mpaka mwisho. Mwanangu, ifanyike kwako. Nampenda Roho Mtakatifu sana. Akaniambia lile neno ambalo baba yako aliwahi kukuita apostle ndivyo ulivyo. Kazi ya apostle ni kuweka misingi ya watu wawe imara, ni kufundisha kweli ya Kristo, watu wawe imara, walisikie neno na hiyo neno liinue imani yao, na kupitia wao falme zinaenda kugeuka. Nasema falme zinaenda kugeuka. Nasema falme zinaenda kugeuka, ziwe za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na mambo haya utayaona soon kabisa. Mungu akubariki sana. TUMEKUJA NAO ILA HATUVUKI NAO. Somo langu linaitwaje? Linaitwaje? Yes. Nimemshangaa Mungu sana. Alinisemesha hili neno. Akasema ukawaambie watoto wako wa kiroho, na nimekupaka mafuta, utakachowaambia kitafanyika.
Na nakuomba tu unisikize kwa makini, uje kulidaka hili neno la Bwana, na nitakachokuambia amini kinaenda kutokea. Nilikuwa namuona mtumishi Stani katika maono, nikamueleza kitu kidogo kwa ufupi, lakini mtumishi, kile nilichokueleza kwenye simu utashangaa na utajua mbingu zinatawala. Amen. Tumekuja nao ila hatuvuki nao. Wakati nikiwa katika maombi na wakati nikimsihi Roho Mtakatifu, naweza kuongea nini na watu? Maana Baba, tumetoka toka Januari mpaka sasa ni Desemba, na tunatarajia kuvuka mwaka huu kuingia mwaka 2024. Lakini nakumbuka niliandika bahasha zile ambazo tulitolea kafara zetu kwamba watu hawa ni watu waliobarikiwa wala uruhusiwi kuwalaani. Lakini pia nikasema, Baba, nimesikia kwamba mwezi wa pili, wa tatu na wa nne kutakuwa na mambo ambayo sio sawa. Akaniambia ndio, hiyo ni tahadhari, lakini nenda ukawaeleze jambo hili kwamba 2023 wengine walipoingia tu Januari kuna mambo yalifuatana nao, wengine wamefuatana madeni, wengine kudhulumiwa, wengine kucheleweshwa, wengine kuwekwa chini. Nikasikia ukawaambia hivi, hamvuki nao. Hapa nilikuwa naweza kufunga ibada, na hilo ni neno la Bwana. Niamini ninachokueleza. Maneno ninayokuambia ni roho tena ni uzima. Akaniambia kuna watoto wako wa kiroho wametoka 2023 mpaka sasa kuna mambo yamewazonga, lakini ukifika uwaambie hamtavuka nao. Hawa katikati hawajanielewa. Anaelewa, piga makofi kwa Yesu. Na nikapata assignment kutoka tarehe 2. Mungu akaniambia utaomba maombi asio na idadi. Utaanza kufunga siku kwa tarehe 2 na usile mpaka nitakapokuambia. Sasa sijui ni siku ngapi. Hiyo kwa tarehe 2 naanzia maombi. Kwa nini? Akaniambia ni wakati wa kwenda kujitukuza. Hakika. Akaniambia hili neno, kwa sababu mimi nitangulia kupata hiki kichwa kabla ya andiko. Na ndivyo ilivyo. Roho wa Mungu akiongea na wewe anakupa ujumbe kabla ya andiko. Alafu akishaongea na wewe unatafuta uhakika, maana unabii wowote unapimwa kwenye maandiko. Unabii usioingiliana na neno la Mungu ni batili. Batili kweli kweli. Nikasema Mungu, nimesikia kwamba kama hatuvuki nao, andiko likoje? Nikasikia kitabu cha Kutoka, nikashangaa sana maandiko nilikuwa nayasoma siku zote, na wewe atakushangaza tu leo, kwa sababu ni ya kipekee sana, ingawa unayasikia siku zote. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 kwa habari ya Waisraeli walipotoka Misri. Halafu leo nataka tucheze na kitabu cha Kutoka peke yake.
Amina.
Hii ndio prophetic yenyewe.
Amen.
Tunacheza na kitabu cha Kutoka peke yake. Kinaitwa kitabu cha Kutoka kwa sababu ni siku ya Waisraeli kutoka katika nyumba ya mateso.
Amina.
Ndio maana kinaitwa kitabu cha Kutoka. Hebu sema kitabu cha Kutoka. Na wewe leo utakuwa na kitabu chako cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka sura 14. Msomaji wangu nisomee mstari wa 13.
Kutoka 14 mstari wa 13 maandiko yanasema, Musa akawaambia watu,
Yanasemaje maandiko? Nisomee mpaka mstari wa 18. Musa akawaambia watu,
msiogope, simameni tu
msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo.
mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana
Kwa maana
hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Bwana atawapigania ninyi,
Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa,
Mungu akamwambia Musa, mbona unanililia?
mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nawe inua fimbo yako.
Waendelee mbele. Akamwambia na wewe inua fimbo. Okay, ngoja kidogo hapa.
Amen.
Waisraeli walitoka nchi ya Misri na wakafika mahali wakutana na bahari kubwa.
Na kuvuka kwao ilikuwa hamna namna, hamna njia ya kupita.
Amen.
Sasa kwenye ukingo wa bahari walivyogeuka nyuma wakawaona Wamisri wanaofuatia. Wakaanza kuogopa sana, kwa sababu wanajua kwamba sasa tunarudishwa kwenye ile hali ya kale.
Amen.
Halafu wakaanza kumlilia Bwana na Musa akamlilia Mungu.
Amen.
Kuna kitu nimejifunza pale. Nikasikia mahitaji ya watoto anatoa baba.
Amina.
Okay. Anielewa baadaye. Sasa walipolia Mungu, Musa akamlilia Mungu kwa sababu ya wana wa Israeli. Mungu akamwambia, inua fimbo, piga bahari. Alipoipiga ile bahari, Biblia inasema ikaweka upande huu mlima na upande huu mlima, na ilisukumwa na upepo wa mashariki. Huo upepo ukafanya kichuguu kikubwa na upande wa kichuguu kikubwa, katikati kukawa pakavu.
Amina.
Waisraeli wakapita, na maandiko yanasema wakati wanapita na Wamisri na wenyewe wakaingia kwenye hiyo bahari. Lengo lao wawapate na wawavushe. Mimi kama ningekuwa Farao ningepiga hesabu tu kwamba kama aliyepiga fimbo maji yakagawanyika, baadaye tukivuka akigoma tunarudi.
Amen. Amina.
Yeye ameshadadia tu kwamba kuvuka kwa sababu maji yamegawanyika, lakini atakiwa apige hesabu kama aliyegawanya.
Amina. Amina.
Na kwanza hiki sio kitu cha kawaida. Kama aliyegawanya akigoma tukivuka kule ng'ambo, akigoma kuirudisha au kuigawanya, maana yake tumebaki ng'ambo.
Amina.
Maana yake hata wenyewe wangekuwa wametekwa,
Amina. Amina.
maana wasingerudi Misri unless kwa wakati mwingine au kwa usafiri mwingine.
Amina. Amen. Amina.
Sasa walipojaribu kuvuka, Biblia inasema kwamba Mungu akalegeza matairi ya magari ya Wamisri. Kumbe walikuwa wanapita na magari kwenye ile bahari ikiwa chikavu.
Amina. Amina.
Mungu akalegeza matairi yao. Alafu walipofika katikati, wana wa Israeli tayari walivuka ng'ambo.
Amen.
Walipovuka ng'ambo, Mungu akamwambia Musa, Musa, inua fimbo yako tena, rudisha hali yake ya kawaida.
Amina. Amina.
Akainua ile fimbo, akapiga yale maji. Alipoyapiga tu, bahari ikajirudia kwenye hali ya kawaida.
Amen. Amina.
Wale waliotakiwa kuvuka
Amen.
hawakuvuka.
Amina.
Waliokusudiwa kuvuka walivuka, wasiotakiwa kuvuka hawakuvuka.
Amina. Hawakuvuka. Amina.
Ndivyo ilivyo kwa mtu leo.
Amen. Yes.
Hii ni prophetic. Nakueleza hakika.
Amina.
Nasema tena, waliokusudiwa kuvuka wamevuka, na wasiokusudiwa kuvuka wakaishia pale.
Amen. Amina. Amina.
Si tu kwamba hawatavuka, wataishia.
Amina.
Kwa sababu sio kwamba hawatavuka warudi, hawatarudi.
Amina.
Sasa nikueleze 24.
Amina. Amen.
Sasa 24.
Amina. 24.
Ule mwezi wa pili niliokuambia, mwezi wa tatu niliokuambia, na mwezi wa nne niliokuambia, nimekueleza ufanikiwe.
Amina. Amen.
Lakini nataka nikueleze ukweli.
Amina.
Madeni ya 2023, kilio, huzuni, aibu, kuaibishwa, kukopakopa, hakutavuka.
Amen. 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 Amina. Yes. Yeah.
Hakika. Okay. Nimemshangaa Mungu tu akiwa ananifundisha kwamba Waisraeli walipovuka tayari ile bahari, walifika sehemu panaitwa Meriba, wakutana na maji machungu.
Amen.
Halafu yale maji machungu, wana wa Israeli wakalia tena, tunywe nini? Maandiko yanachekesha sana. Biblia inasema Mungu akamuonyesha Musa mti. Hebu sema mti. Akamuonyesha Musa mti. Huo mti akaukata, akatumbukiza kwenye yale maji, yakawa matamu saa hiyo hiyo.
Amina.
Okay. Kuna uchungu gani? Na leo nimekuja na mti.
Amina.
Yaani ni rahisi sana, yaani rahisi sana. Yaani ni rahisi sana. Ukinielewa tu. Ukinielewa tu umepita hapo. Nasema ukinielewa tu umepita hapo. Nimekuja na mti. Akasema atakaye mtazama nyoka wa shaba ataishi.
Yes. Amina.
Alikuwa amewekwa kwenye mti. Atakaye utazama msalaba, biashara inafanikiwa.
Amina. Amen.
Atakaye mtazama Kristo, 2024, acha kuwatumainia watu, mwangalie Kristo juu.
Amina. Mm. Amina. Amen.
Huo ndio mti wenyewe.
Amina.
Acha kumtumainia shangazi, mwangalie Kristo, maana mwaka 2024 jambo linakufanyika.
Mm. Amina. Amen. Amina. Makofi ni machache. Yes. Mm.
Na hili neno ni amina na kweli.
Amina.
Atakayelisikia na kulielewa huvuki na shida.
Amina.
Utaona?
Mm.
Utaona.
Amina.
Umeandika mahitaji 12 ambayo nataka Mungu akufanyie.
Mm. Amen.
Kuna wanangu mko hapa, wakati napitia mahitaji naangalia yale mwaka jana, kuna mambo nilikuwa nayasoma.
Amen. Mm. Amen.
Kuna wengine hata miezi mitatu haijaisha wamejibiwa.
Kabisa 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 kabisa.
Kama uko hapo nyosha mkono.
Amen. Yes.
Amen.
Amina.
Grace mwanangu, wewe hitaji lako la kwanza ilikuwa mume.
Mm.
Wewe Grace, ni kweli?
Amina. Mm. Ongeza na makofi na vigelegele sasa. Amen.
Na limejibiwa. Mbona hujanyosha mkono? Alijibiwa kweli? Okay, nisikilizeni niwaambie wanangu.
Amina.
Leo naongea tu kirahisi na vitu vinafanyika kirahisi.
Mm. Kabisa kabisa kabisa.
Havihitaji nguvu. Nasema
Amen. Mm. Amen.
2024 tumekuja nayo kweli, tumekuja na magonjwa kweli, mpaka tarehe 20, hii tarehe ngapi?
Amina. Mm. Mm.
31.
Mm.
Tumekuja na taabu kweli, ila
Amina. Hey. Hey. Hey.
hazivuki, hazivuki.
Amina. Amina.
Nasema hazivuki, nasema hazivuki, nasema hazivuki.
Amina. Amina. Amina.
Mwanangu Mungu abariki. Nasema hazivuki.
Amina.
Madam, unaniambiaje?
Yes. Mm, hazivuki.
Unanielewa eh?
Mm.
Unanielewa eh? Yes. Nikwambie kitu, Mungu ameniambia, amenipa kinywa nikizungumza, atakayeamini na kuyakiri hakika yanatoka kwenye maisha yake.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amina.
Wakati niko ninaomba, Mungu amenikumbusha matukio mengi aliyopitisha hapa na yaliyofanyika.
Mm. Amina.
Sasa wewe Musa, wana wa Israeli walikuwa wanamlilia Musa, na Musa alikuwa ananitafuta mimi, na mimi nimekuambia tamka, tamka, itafanyika.
Mm. Mm. Amina. Amina.
Hauvuki na taabu tena, hauvuki na madeni, hauvuki na kilio.
Amina. Amen. Amen.
Nasema utavuka na hayo, ila kila jambo jema litafuatana na hatima yako, kila jambo la uzuri litafuatana na wewe, maana Yesu mwana wa Mungu aliye hai anaenda kubadilisha historia ya maisha yako.
Amina. Amina. Ndio. Amina. Yes.
Amen.
Amina. Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sasa wanangu, ukitaka tu kunibariki, njoo weka hapa.
Mm. Amina.
Njoo tuweka hapa. Sawa?
Amina.
Yes.
Amen.
Kina upako wa kujiconnect na hilo neno.
Amina.
Mwambie mwenzako uvuki na taabu.
Uvuki na taabu.
Mwambie uvuki na machozi.
Uvuki na machozi.
Mwambie uvuki na dhoruba tena.
Uvuki na dhoruba.
Mwambie uvuki tena na dhoruba.
Uvuki na dhoruba.
Sema sivuki na aibu tena.
Sivuki aibu tena.
Sema nimesikia hao wa Misri niliowaona sitawaona tena.
Nimesikia hawa Misri nilioona tena. Ungeongeza makofi na vigelegele.
Mwanangu nisikilize, nisikilize. Yesu wakati yuko Kana ya Galilaya, kwa mara ya kwanza muujiza wa kwanza alifanyia Kana ya Galilaya.
Mm. Amina. Mm.
Halafu waliofika Kana, divai iliisha.
Amina. Mm.
Ilipoisha divai,
Amen.
mama yake akamfuata Yesu akamwambia, mwanangu, divai imewaishia.
Mm. Amina. Yes.
Mtu mmoja akaniambia, msiwashangae wa Roma wanasema salamu Maria umejaa neema.
Mm. Mm. Amina.
Anasema hatujapotea. Nikasema ehe. Anasema mama hawezi mwambia mtoto akakataa.
Amina. Amina kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Hajanielewa.
Mm.
Anasema mama hawezi mwambia mtoto akakataa.
Mm. Amen. Mm.
Kwa hiyo kusema mama salamu Maria utuombee, akiongea na Yesu
Kabisa. Mm. Amina wanapewa. Amina. Yes.
kwa alivyoeleza yeye. Lakini mimi najua Biblia inasema mkiomba jambo lolote kwa jina langu Hapo ndio hamna mjadala hapo.
Mm. Amina. Mm. Hilo ndio wapangia. Amina.
Watoke kwa Maria, kwa sababu mkisema Yesu anasema mkiomba neno lolote kwa jina langu hilo nitalifanya.
Amen.
Kwa hiyo ukiomba kwa jina lingine halifanyiki.
Mm. Amina. Amina. Yes.
Sasa akamwambia mwanangu, divai imewaishia.
Mm.
Alafu akasemaje? Mama, nina nini nawe?
Mm.
Saa yangu bado.
Bado.
Kumbe kila jambo lina saa yake.
Amina.
Halafu baada ya muda Yesu akawafuata wale wakamwambia, lakini atakachowaambia fanyeni.
Mm. Mm. Amina.
Kwa nini? Maneno ni roho.
Amina.
Nasema tena, maneno ni roho.
Ni roho.
Hata mtu akimlaani mtu anaongea tu, unashangaa baadaye anaokota makopo.
Mm.
Na mimi ni baba yako wa kiroho, nina amri na mamlaka katika ulimwengu wa kiroho kusema usivuke na madeni, kusema usivuke na taabu, kusema usivuke na ukiwa, kusema usivuke na huzuni, usivuke na kuhangaishwa.
Amina. Amen. Mm. Amina. Yes.
Mungu amenifundisha, na hii mara ya pili sasa ananionya nikiwa mlimani.
Mm.
Mara ya kwanza akaniambia
Amen.
baba ndiye atakayekupa mahitaji watoto.
Amina.
Ndio maana nikupe akili.
Mm. Sema baba.
Baraka haitoki kwa mama, inatoka kwa baba.
Mm. Amina. Kwa baba.
Ndio maana usimuite mchungaji wako mchungaji, umuite baba.
Mm. Amina. Baba.
Maana yake nini?
Mm.
Amebeba zawadi, amebeba baraka.
Amina, amina, amina.
Kisha Isaka akampa mwanaye alionayo, kisha Ibrahimu akampa mwanaye alionayo.
Mm. Mm. Mm.
Ninayo baraka Mungu alionipa.
Mm. Amen.
Baraka yangu ni kinywa cha kukuzungumzia wewe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaamuru balaa ya mwaka 2023 isivuke 24 na wewe, mikosi ya 23 isiingie 24 na wewe. Ninacho kinywa cha kusema vuka kwa amani na utajiri.
Amina, amina, amina.
Na wakati naongea
Mm.
hivi, naanza kuyahukumu magonjwa ya 2023.
Amen. Kabisa. Amina.
Wakati naongea hivi, naanza kuhukumu uziwi, na hukumu upofu, na hukumu ulemavu, na hukumu roho ya madeni, na hukumu roho ya kukataliwa, na hukumu taraka, kwamba tukiingia 2024 hivyo vitu nimevihukumu na havitavuka.
Mm. Mm. Kufa. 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 Mm. Mm. Amina. Amina.
Havitavuka.
Haya makofi ni kiboko sana. Ungeongeza vigelegele ingependeza. Mm.
Siku moja nilikuwa sijaelewa haya.
Amen. Mm.
Josephat Gwajima pastor wakati wa corona akasimama akasema, wanangu wa hapa hapa hapafi hata mende na corona.
Amina. Mm. Amina. Hapa.
Nikasema anaongea nini?
Amina.
Kabla sijaelewa, nikaelewa ukipakwa mafuta ya kikuhani unaweza kuwa protect watu na ukawatamkia watu vitu vikawa na wakalindwa kweli na haijaingia corona.
Mm. Amina. Mm. Amen. Mm. Amina. Amen. Amina. Ay.
Ila wachungaji wengine waliovalisha barakoa, ile akasema hapa hafi mtu, amekufa mtu.
Amen. Mm. Mm. Amina. Yes.
Ameelewa nafasi.
Mm.
Issue ni kwamba katika ulimwengu wa kiroho kila mmoja na nafasi aliyopewa.
Amina. Amina.
Ujue nafasi yako aliyopewa na ujue kucheza kwenye eneo lako.
Mm.
Sasa mimi nimepewa nafasi ya kuwa baba.
Amina. Mm.
Baba kwa vyovyote, baba lazima apewe baraka
Amina. Amen.
kwa ajili ya watoto wake. Sasa nikikwambia hivi, hautavuka na taabu, amini hautavuka.
Mm. Amina.
Nikikwambia hautavuka na magonjwa, amini hautavuka na magonjwa.
Mm.
Na nikikwambia 2023 nenda ustawi, nenda ufanikiwe, nenda ukanawiri, katika jina la Yesu umefanikiwa.
Amina. Amen. Mm. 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 Amina. Yes.
Jambo hili ni rahisi, halafu Mungu huwa anapotokeaga hapaonyeshagi.
Mm. Kabisa.
Nasema tena, Mungu anapotokeaga hapaonyeshagi.
Mm. Mm. Ishara.
Nimekwambia mwezi wangapi? Msema mwezi wangapi? Umesahau nabii? Umesahau? Mimi sio sawa. Nimesema mbili.
Mm. Mbili mbili. Yes.
Nikikwambia kitu kimefanyika.
Mm. Yes.
Ndio maana hata ukinikosea siwezi kuongea vibaya. Najua itatokea.
Mm.
Kwa sababu saa yake ikifika itatokea.
Amina. Mm.
Mimi nina mamlaka tu ya kutamka baraka juu yako.
Amina.
Unanielewa hapa?
Yes.
Unanielewa hapa?
Amina.
Unanielewa hapa?
Tunaelewa.
Unanielewa kweli? Uko tayari kwenda hatua nyingine?
Tunaelewa. Amina.
Uko tayari kubadilisha maisha?
Tuko tayari.
Sema niko tayari kuinuka kihuduma.
Niko tayari.
Sema niko tayari kuinuka kihuduma.
Niko tayari. Niko tayari.
Niko tayari kuinuka kiuchumi.
Niko tayari. Niko tayari.
Niko tayari kutembea mahali ambapo nisingeweza kwenda, sasa ninakwenda.
Niko tayari. Niko tayari.
Mimi nilikuwa namwangalia Yesu. Yesu alikuwa na mbwembwe gani? Hana mbwembwe.
Kabisa.
Hana mbwembe.
Kabisa.
Hana mbwembe. Unamwambia tu unataka kuona, ona.
Ona.
Imeisha. Hebu sema imeisha.
Imeisha.
Sema imeisha.
Imeisha.
Kuna mtu mgonjwa hapa? Kama wewe ni mgonjwa, nyosha mkono pole. Sogea njoo. Njoo.
Yes.
Unajua iko hivi. Kuna wakati unatamka tu baraka kwa wanao.
Amina. Amina.
Unawainua tu. Unawaambia nendeni mkastawi.
Amen. Amina.
Ya Isaka akamwambia mwanae, lete chakula mwanangu, nile ninywe nifurahi, roho yangu ikubariki. Alivyokula akasema kila penye maneno ya nchi patakuwa mahali pako.
Amen.
Alivyomaliza amemaliza, na kitu kimefanyika.
Amina. Imekuwa kwake. Yes.
Unanielewa ninachongea?
Amina.
Nikikushika mkono nikisema stawi, amini hilo neno uondoke nalo. Mimi nakueleza kweli, hakutakuwa na ukuta.
Amina. Amen. Kabisa.
Unaomba nini dada? Ya kifua. Sasa nataka tuone yale maajabu ya Yesu. Ni rahisi sana, tena sana kuliko rahisi.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Unaomba nini? Moyo unaenda mbio mpaka sasa hapo ulipo. Unasikia unaenda mbio. Wewe ana nini? Anagulia. Okay. Yeye akipona hatutajua sababu haongei. Unajua tukiwa hapa hapa vitu vifanyike na ijulikane.
Now.
Ili nikikwambia nenda ukafanikiwe, hicho utakachokiona hapa ujue ndivyo inavyotokea kwako.
Amen. Amina. Makofi kidogo, ongeza na vigelegele. Yes.
Yaani ukiambia kansa toka, halafu ikitoka, na ukiambia barikiwa, ujue shakuwa.
Amina.
Bwana, mnanielewa ninachongea?
Amina Baba, tunakuelewa.
Unaelewa ninachongea?
Tunaelewa.
Mambo haya ni mepesi sana machoni pa Yesu.
Amina.
Kitabu cha Warumi sura ya 10 anasemaje? Simameni tu hapo, alafu uone maajabu ya Kristo. Warumi sura ya 10. Warumi sura ya 10 inasema.
Mstari.
Nisomee mstari ule wa 4. Wa 10. Warumi.
Amina. Warumi.
Usiseme, anaposema usiseme ni nani atakaye kwenda mbinguni kutuletea. Warumi sura ya 10, ni Warumi sura ya 10. Warumi sura ya 10.
Amina.
Anaposema okay, sawa.
Mstari wa 6. Warumi sura ya 10 mstari wa 6, maandiko yanasema.
Warumi sura ya 6,
Sura ya 10 mstari wa 6.
sura ya 10 mstari wa 6 anasemaje?
Bali ile haki ipatikanayo kwa imani.
Naomba wanangu mnisikize kwa makini, ili jambo ni rahisi sana.
Amina.
Bali ile haki ipatikanayo kwa imani inasema hivi, hiyo haki, usiseme moyoni mwako,
Yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni?
ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani ni kumleta Kristo chini, au
Yaani ni kumleta Kristo chini. Au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu?
ni nani atakayeshuka kwenda kuzimu, yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu.
Yaani ni kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu.
Endelea.
Lakini
Hebu sema watoto, lakini. Sema tena lakini. Ehe.
lanenaje lile neno?
Lakini lasemaje lile neno?
Li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako.
Liko karibu na wewe, katika kinywa chako na katika moyo wako.
Yaani ni lile neno la imani tulihubirilo, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Yaani ni lile neno la imani tunaloliongelea, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Mmenisikia?
Amina.
Anasema hilo neno, usiseme nani atakayeweza kutuletea, liko tu hapo.
Amina.
Hajasema si kitu gani, alizungumzia neno.
Neno, neno, neno,
Hajazungumzia si boksi gani, hajazungumzia si kapu
neno.
Neno.
Hajazungumzia sijui deni gani, anazungumzia neno.
Neno. Amen.
Neno moja tu linapindua kila kitu.
Kabisa kabisa kabisa.
Mungu akasimama siku moja kwenye mbingu, kwenye nchi ikiwa imejaa giza tena utupu, akasema na iwe anga,
Amina. Ikawa.
na iwe nuru, na iwe miti, na iwe bahari, na iwe wanyama.
Ikawa. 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 Ikawa.
Ardhi sikia, akaisemesha ardhi, ardhi chipusha kila mche, kila mche ukatoka kwenye.
Ikachipuka.
Ndio maana hata umeona hamna mbegu yoyote hapa, lakini tukihama tu hapa wiki mbegu inazaa, kwa sababu hii ardhi yote ni ya kike.
Amina. Amina. Amina, amina, amina.
Tukiacha tu kuja hapa inazaa.
Inazaa, ina mbegu.
Ardhi yote ni ya kike.
Yes.
Ndivyo ilivyo. Tukihama tu hapa, hata hapo kwanza pakaota vitu vikabomoa mpaka hii zege na vikatokea, kwa sababu ardhi imeamliwa kwamba ardhi itoe kila mche kwa jinsi zake.
Amina. Amina.
Na lile neno, hata kama umeweka sakafu hapa, sio kwamba halipo, lipo. Wewe ondoka uone, itabomoa zege, itatoka.
Inabomoa. Amina.
Hello. Kifua kimeanza lini?
Amen.
Mwezi wa 4. Na vidonda vya tumbo. Sasa nataka tufanye kitu hapa ili tuangalie kwamba Mungu anaweza au hawezi.
Amina.
Nani mwenye imani?
Amen.
Nani mwenye imani?
Amina. Tuko hapa.
Nani mwenye imani hapa?
Tuko hapa.
Uko hapa.
Amina.
Nataka mtu ampige pao yule dada pale ambaye ni imani. Asimame mbele huyu.
Amina. Yes.
Njoo sasa.
Tabu tabu.
Nikueleze maajabu. Ni rahisi. Hebu sema rahisi.
Amina. Rahisi.
Unajua iko hivi, niwaambie kitu fulani. Aseme hivi, hilo neno usiseme nani atakayeenda, nani atakayepanda.
Amina. Amina.
Liko hapa, liko hapa.
Amina. Kinywani.
Unatamka na vitu vinatokea.
Amina. Amina. Yes.
Amen. Haleluya.
Amina.
Huyu ni mtumishi wa Bwana na kinywani mwake Bwana ameweka uwezo.
Amina.
Mtoto wote wa hii madhabahu Bwana ameweka uwezo, na uwezo huko kinywani mwake, akiamrisha kitu kitaenda kufanyika sasa hivi.
Kabisa. Amen. Amina. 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 Yes. Makofi ni machache.
Mungu akamchukua Isaya, maandiko yasema akaweka kaa la moto katika kinywani mwake.
Amina. Amen.
Hilo kaa la moto lilipogusa kinywani, akatamka vitu.
Amen. Ndio. Yes.
Nataka ifanyike zoezi, tu apply nguvu ya Mungu sasa hivi.
Amina. Yes.
Amen. Dani, uko tayari kupona? Fumba macho hapo ulipo. Yule mkaribie karibu. Okay. Weka mkono kifuani dada. Na hatuhitaji kesho kwamba nenda alafu uje na ushuhuda.
Amina. Sasa hivi.
Hizo mambo haziko. Ni saa hizi.
Amina.
Sio umepona, nenda nenda. Saa hizi. Si ndio hivyo? Si ndio hivyo?
Amina. Amen.
Sasa hivi.
Nao.
Na utajua haya mambo ni mepesi.
Amina. Yes.
Okay, dada, kwanza fungua macho nikuulize swali. Kifua kinaumaje? Na uniambie kwanza hali unayosikia sasa hivi ili tukikuuliza tena utueleze. Sasa hivi unasikiaje?
Yaani toka ni matokeo ya form 4 yametoka, sina raha.
Una raha. Kifua kinauma.
Kifua kinauma kila ikifika saa 6 usiku, vidonda vya tumbo, kifua kinanibana.
Na hapo ulipo sasa unasikia kifua kimebana.
Kinanibana yani
Unasikia uzito mwilini.
ndio.
Unasikia uzito mwilini. Mwanangu sikiliza, yule. Bwana amekupa upako. Na hiyo nguvu iko hapa. Na mimi baba yako kiroho nimelilizi power hapa. Utaachia nguvu hapa. Na maajabu yanaenda kufanyika sasa hivi. Fumba macho dada. Hebu mguse kwenye paji la uso. Alafu amlishe. Amlishe unachotaka kitokee. Chochote unachotaka kitokee. Ukitaka anguke amlishe. Yes. Ni rahisi. Ni rahisi. Achia power hapo. Yes, yes. Ndio. Apokee uzima anapoongea.
Magonjwa yote ya Kimisri, ya kichawi yataondoka.
Yes. Yes. Yes.
Mamlaka ya jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu. Ndio. Ndio.
Hiyo damu ya utakaso.
Yes.
Takasa kifua chako.
Yes.
Magonjwa yaondoke.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Hamna mamlaka kukaa kwenye mwili huu.
Ndio.
Mwili huu ni hekalu la Mtakatifu.
Yes.
Kuanzia sasa hamna mamlaka kukaa juu ya mwili huu.
Hamna mamlaka?
Hamna mamlaka.
Ndio.
Toweka. Toweka kwa jina la Yesu.
Yes.
Magonjwa yote kwa damu ya Yesu.
Mwachie mkono. Toa mkono hapo. Mwambie afungue macho. Mwambie afungue macho. Afu kuangalia. Dada, fungua macho. Yes. Amlisha ukiwa amekuangalia. Amlisha kitu kitokee.
Naamuru uwe mzima kuanzia sasa. Maumivu ya kifua yatoweke tena, yasitajwe kwako kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu uwe mzima, pokea uzima kwa damu ya mwana kondoo.
Amen. Umefanyika, umemaliza? Umemaliza. Okay. Dada. Unaamini mbona? Eh? Unaamini mbona? Hakika. Niangalie tu mimi. Weza. Na bado tunamalizia ibada hii. Tunamkesha baadaye.
Amina.
Hakuna usiloweza Bwana, wewe ni Mungu wetu.
Umetukuka sana.
Pokea nguvu. Haleluya.
Hakuna, hakuna,
Hey.
hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Hey. Yeah. Hakuna.
Hakuna usiloweza.
Mwabudu tu Bwana. Na mlioko humo ndani wote hamwezi kustahimili. Maandiko yanasema wagonjwa wakaletewa hanchifu zilizotoka mikononi mwa mitume na wakaponywa magonjwa yao kupitia hiyo hanchifu. Sahizi hapa ninaamuru moto kupitia hiyo hanchifu. Hey! Umetukuka sana,
Hakuna,
hakuna, ye,
hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
ye, ye, hakuna,
Hakuna
hakuna usiloliweza Bwana.
usiloweza.
Wewe ni Roho Mtakatifu. Hey.
Hakuna usiloweza.
Haleluya.
Wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana.
Wewe ni Mungu wetu. Haleluya. Kuka. Haleluya.
Hakuna, hakuna,
Ye.
hakuna kabisa, hakuna usiloweza.
Ye. Ye. Hakuna.
Hakuna usiloweza.
Ninawaagiza sasa. Muondoke. Worship team. Aga muondoke. Haraka. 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 Sio baadaye, ni sasa hivi. Moja mbili aga. Moja mbili aga. Moja mbili aga. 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 Aga muondoke. Aga muondoke. Hakuna. Aga muondoke. Huo moto unapita kitambaa. Haleluya. Aga muondoke.
Haleluya. Naona mtu anavuka mwaka huu kwa kishindo. Reka bozika babura bayanu.
Hakuna usiloweza.
Hey, hakuna. Haya, ageni muondoke. Hicho kitambaa mlichokishikilia ndivyo moto unavyozidi, ndivyo unavyozidi, ndivyo unavyozidi, ndivyo unavyozidi, ndivyo unavyozidi, ndivyo unavyozidi.
Usiloweza Bwana.
Haya. Anayemwaji hapa mara moja. Shika kitambaa kichafu. Anayehisi kuna mambo yako vizuri, shika hapa. Shika hapa chap chap. Tulia hapo. Yeah. Huo upako wa Roho Kristo, upako ufanyao maajabu, nguvu itendayo maajabu. Yeah. Kuna usilo yeah, hakuna. Pokea upako. Pokea upako. Pokea upako. Kitambaa kipokea upako sasa hivi hapo. Kila nguvu yote ya kuzimu, nguvu za walogi, nguvu za wachawi wote, maagano yote, viapo vyote, mazindiko yote, kitambaa kipokee uwezo. Nguvu, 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 nguvu yangushao falme za giza, nguvu yangushao mapepo, yangushao wachawi, yangushao uganga, yangushao majini. Power of the Holy Ghost.
Kabisa.
Jesus.
Hakuna usilo.
Tulia hapo ulipo. Tulia hapo ulipo. Ninaamrisha sasa, hicho kitambaa kimetoka kwenye mikono yako. Hicho ni mimi. Ninaamuru nguvu ipite hapo. Hicho kitambaa ipitie mkononi, iende kichwani, ishuke kifuani, mpaka tumbo la uzazi, mpaka nyonga, mpaka miguu. Kila kazi ya kuzimu na kichapo izilike sasa hivi. Haya, zilike sasa hivi. Sio kesho, sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Mabibi na mashangazi, wajomba na ndugu wa ukoo wote, mama wadogo na wakubwa wote, na wakusanya kwa ladi, na wakusanya kwa ladi wote, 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 wakubwa kwa wadogo, hamwezi kukaa kwenye nguvu ya Mungu. Imeandikwa, ni nani awezaye kukaa katika moto ulao, ila yeye ndiye kwa ukamilifu mbele za Bwana. Wachawi hamna ukamilifu mbele za Mungu. Sasa ninaamuru moto uwakie. Huo huo unapita mkononi, huo unapita mkononi, unakuja kifuani, kichwani, kila mlipojificha na mlichoficha. Fire, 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 fire. Aga Pumzi yangu ni moto, sauti yangu ni moto. Waheli, waheli, aga, nguvu ipite hiyo, ipite, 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 ipite. Yes, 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 yes. Hiyo, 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 hiyo. Wachawi wote kwa idadi yenu mnakula moto leo, mnakata moto. Sema fire! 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 Fire!
Hamwezi kunifumba mimi hapa. Hamwezi kunifumba. Fumba mafumbo yenu yote, mafumbo yote ya giza nayafumbua. Nafichua fumbo zenu zote. Kila fumbo, kila fumbo, kila fumbo za kichawi nazifumbua. Nafumbua mafumbo yote. Mafumbo yote mliofumba kwa damu ya Yesu. Kila mafumbo mliofumba. Kila mafumbo mliofumba. Kila mafumbo mliofumba. Mafumbo ya kichawi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Fumbo za kichawi. Fumbo za kichawi. Fumbo za kichawi. Haya, itika fumbo za kichawi zote. Na kila mtu yuko ndani ya tumbo, kwenye kifua. Fumbo zote za giza. Nyosha mkono kote mbele. Sema 1 2 3. Kuzimu wote kwa idadi yenu, bibi wote, shangazi wote, mawifi wote, wakaka wote, wadada wote, kwa damu ya Yesu, kwa idadi yenu, kwa idadi yenu, kwa idadi yenu, kwa idadi yenu. Kuzimu. Ndio, kila kazi za giza zinakufa. Zinakufa zote. Kazi zote za giza zinakufa. Kazi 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 za giza zinakufa. Zinakufa kazi za giza. Kila kazi ya kuzimu zinakufa. Kufa sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo. Kufa kwa damu ya kondoo. Kila kazi za giza. Kila kazi za giza. Kufa kwa jina la Yesu Kristo hai. Kazi za giza zote, kazi za kichawi, kufa kwa damu ya kondoo. Kila majini mlio kifuani, mlio kwenye macho, mlio kwenye tumbo la uzazi, toka! Haya, aga, aga mkimbia, aga, aga, aga kimbia haraka kwa jina la Yesu Kristo hai. Kimbia haraka kwa damu ya kondoo. Ninawafunga wote, ninaamuru sasa hivi chochote mlichokichukua kile mlichokiiba kuanzia sasa nakirudisha katika damu ya Yesu Kristo hai. Mlichoweka kwenye uso, kwenye tumbo la uzazi, kwenye macho yake, kalenda ya mauti, toka, kwisha, toka haraka, kalenda ya kifo kwisha kwa damu ya mwana kondoo, na kuandika huru kuanzia sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo hai, na kufungua vifungo vyote vya giza. Funguka na uwe huru kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Haya, geni mwondoka ninyi. Kwa heri, haraka. Ondoka. Sasa za kukaa hapa. Kwa heri. Ondokeni haraka. Haya, kwa heri nyie. Haya, aga muondoke sasa hivi. Bebeni taabu zenu, bebeni vidonda vya tumbo, bebeni ukiwa, bebeni utasa, bebeni hofu ya kizazi. Ndio. Ndio. Ndio, nashika kizazi, ndio. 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 Rudisha haraka. Nataka mrudishe. Nataka mrudishe haraka. Rudisha haraka. Sema njoo. Sema rudisha. Sema rudisha. Sema rudisha. Rudisha haraka. Haya, rudisheni haraka. Rudisheni haraka. Rudisha, rudisha. Rudisha haraka, rudisha. Rudisha haraka, rudisha. Nataka urudisha sasa hivi, sio kesho. Rudisha haraka. Rudisha haraka, rudisha. Rudisha haraka. Kwa jina la Yesu hai. Rudisha kizazi, rudisha kizazi. Rudisha kizazi, rudisha kizazi. Nataka urudishe kizazi. Nataka urudishe kizazi. Navunja agano la kutokuzaa. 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 Hilo agano la kutokuzaa nalivunja sasa hivi. Agano la kutokuzaa. Vunjika kwa jina la Yesu. Vunjika kwa jina la Yesu Kristo hai. Agano la tumboni la kutokuzaa, la kutokuolewa. Ewe agano vunjika. Vunjika haraka. Nyie ni nani? Nyie ni nani mlioko? Ongea haraka, nyie nani? Nyie nani? Nyie nani? Ongea haraka. Nyie nani? Mnatupotezea muda. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai, nikihesabu mara tatu, malaika Bwana wakamatwa watupe kuzimu bahari ya Hindi, msiinuke mpaka siku ya hukumu ya Bwana. Sema 1, 2, 3, kuzimu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Narejesha kizazi, narejesha ufahamu, nimeondoa maumivu ya tumbo, nimeondoa laana zote, misukosuko yote, nimeondoa yote kwa jina la Yesu hai. Kuanzia sasa kuwa huru. Amen. Amen. Nafungua ufahamu wako na akili zako. Jesus Christ. West. Jesus. Hicho kitambaa ni fire. Hicho kitambaa ni moto.
Huo. Huo. Huo, hamwezi kukaa humo. Hamwezi kustahimili humo. Hamwezi kukaa humo. Wote kwa idadi yenu. Majini mahaba wote kwa idadi yenu. Humu kuna chuki. Bomoa ndoa. Jini wameiba kizazi. Bomoa ndoa. Ndio. Ndio. Haya, ageni muondoke. Sio kesho, sasa hivi. 1 2 3 4. Kwa heri, kwa heri, kwa heri. Haya. Ndio. Aga kimbia haraka. Kimbia haraka. Kimbia haraka. Kimbia haraka. Haya, magonjwa ya polisi, magonjwa ya familia, magonjwa ya polisi, magonjwa ya polisi ya familia. Haya, kwa jina la Yesu. Haya, nyinyi mweko humo. Haya, ninaamuru moto. Naamuru moto. Naamuru moto. Kupitia kitambaa. Joka, joka jekundu. Ya, naona joka. Kuna mtu yuko hapa aliota ndoto ya nyoka. Njoo haraka. Alafu nyoka mwenyewe uliyemuona alikuwa na vichwa mbele na nyuma. Kuna mtu yuko hapa aliona nyoka, ni wewe. Huku na huku. Tulia hapo, tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo. Ninaamrisha kimbunga cha nguvu sasa hivi. Na ardhi iliyokanyaga niiamrishe iwe ya moto. Iwe ya moto hiyo ardhi. Nyoka, nyoka wa kichawi. Nyoka, chatu wa kichawi, chatu wa kichawi, chatu wa kichawi, nyoka wa kichawi katika jina la Yesu Kristo hai. Ewe kobra wa kichawi, chatu wa kichawi katika damu ya Yesu Kristo. Nyoka. Nimeona nyoka ana vichwa mbele na nyuma vinafanana. Kote yanafanana.
Ondoka haraka. Toa uchafu wako ulioweka tumboni. Mafundo yako. Mafundo yako tunafunga. Kwaheri, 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 kwaheri.
Dada. Unaweza kuongea na wewe. Uwe comfortable. Eh? Umeolewa?
Chia watoto wake. Chia watoto wake. Chia watoto wake. Chia watoto wake. Chia haraka. Chia haraka. Chia haraka. Chia watoto. Chia watoto wake. Uliowatolea. Uliowatolea kwa muda mrefu, miaka 10. Miaka 10. Miaka 10. Toka. Haya, kimbia. Kimbia. Anza kukimbia. Anza kukimbia. Anza kukimbia. Anza kukimbia. Anza kukimbia. Kwa moto. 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 Chia. Kuanzia sasa. Kuingia tumbo lako.
Kimbia haraka. Kimbia haraka hapo. Kimbia haraka hapo. Kimbia haraka hapo. Kwa moto. Kwa moto. Kwa moto. Kwa moto.
Kufa! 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 Zima! Kufa! Kimbia! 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 Shika.
Mwache huru sasa hivi. Naita nafsi yako.
Wewe unabaki
Njoo haraka.
Nafsi yako. Toka huko uliko sasa hivi.
Lazima moto tena. Moto! Moto! Moto!
Umekimbilia huko sio?
Na kuvua vazi
Kisha moto.
la kimalikia.
Kila mahali.
Vazi la kimalikia.
Haya. Achia mwili wake.
Navua vazi la kimalikia na kila kiti cha enzi na kivuruga
Haya, mwachieni. Mwachieni haraka.
na kila kazi, kila kazi, kila kazi inakufa.
Ya, anaachiwa. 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 Anaachiwa.
Ndio
Anaachiwa. Anaachiwa huyo. Ndio.
Malkia West, Malkia Queen, shughulika na hiyo hapo.
Ndio. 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 Yupi huyo hapa eh?
Huyu namuona katika ulimwengu wa roho hapo alipo ako na vazi, lakini hiyo vazi yenyewe linaonyesha vazi la kimalikia, lakini sio la kimalikia. Huyu kuna kazi anaifanya huyu, kuna kazi anaifanya ambayo ngoja tusogee tu hapa kwa sauti. Kifua kinauma, kimeacha. Kimeacha. Kimeacha kabisa. Kabisa kimeacha. Okay. Umepona udhaifu wako. Barikiwa. Mwanangu, niangalie mimi. Ule nini? Huo hapo nini huo mrefu? Ndivyo ulivyo.
Haya. Hii ndiyo baraka. Lango la bahari.
Unaona ukuta?
Lango la bahari. Ninakuamrisha
Kuna mahali kile ukifika unagonga unarudi.
haya, kimbia.
Lakini saa yako hii ni saa kutoka kwenye ukuta. Sasa hivi.
Kimbia.
Unaona ukuta utaanguka sasa hivi.
Serikali ya ufalme wa Lucifer. Haya, mwachie. Mwachie. Mwachie, mwachie. Mwachie haraka. Mwachie haraka. Mwachieni haraka, haraka, haraka. Mwachieni haraka. Mwachieni haraka.
Ninaamrisha kwa upako na nguvu
Panda. Napanda huo moto. Kwenye miguu napanda. Napanda ndio.
na kuwahisha
Ndio. Ndio, panda. Umeshafika kiunoni.
ulikochelewa,
Umeshafika kwenye kiuno. Moto.
na kuwahisha
Moto. Huo, huo.
hiyo hali ya kuchelewa
Kwenye kiuno, kwenye makao yenu.
unaiona hapo sasa. Nimepakwa mafuta kukuwahisha na kuwahisha na kuwahisha kwenye muujiza, na kuwahisha na kuwahisha kwenye muujiza, na kuwahisha na kuwahisha na kuvusha, na kuvusha kila bonde, na kuvusha kila kilima, na kuvusha kila bonde, na kuwahisha mahali pa uzuri katika jina la Yesu.
Moto. Napanda, napanda. Huo kwenye kifua. Moto kwenye kifua. Moto kwenye kifua. Haya, kwenye
Na kuwahisha.
teketea kwa moto.
Kila kibao.
Teketea.
Kuta zote za giza haya.
Achia mwili wake. Achia nyota yake.
Saa hizi wakati naongea, vunjika sasa hivi. Sasa hivi, sio kesho, sasa hivi. Kwa jina la Yesu Kristo. Kila kuta zote zivunjike sasa hivi. Kuta vunjika, 1 2 3, kuta, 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 kuta mlizomwekea binti huyu kwa jina la Yesu. Na mmeandika jina lake kwenye huo ukuta kwamba hawezi kuvuka hapo. Haya, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu ninaona ukuta, nashughulika na ukuta na hilo jina lililoandikwa ukutani, jina lake mliloliandika kwenye ukuta, katika jina la Yesu. Kwa heri, kwa heri, kwa heri ukuta, kwa heri ukuta, kwa heri ukuta, kwa heri ukuta. Ukuta, vunjika lako, vunjika lako, vunjika kwa jina la Yesu. Kila roho ya uchungu uliokuwekea ndani ili uchelewe, ninaiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninaita ushindi wa damu ya Yesu na kipawa ambacho Kristo amekupa, ninaamuru kikainuke katika damu ya Yesu na kuinua kwenye hicho kipawa ulichopewa, na kuinua kwenye kipawa ulichopewa. Pokea neema na nguvu na uponye udhaifu wako kwa kila aina. Mbona moyo wako unaenda mbio, na shida gani? Unajua? Mbona sasa moyo wako unaenda mbio basi? Unaogopa nini? Unauma nini? Unauma nini? Unajua? Unajua unachokunywa? Unajua tu nikuombee. Mbona unaogopa? Unatendeka nini?
Mkono wako. Hebu kanifanyishie mkono juu. Kijana huyu bwana. Huna unachouma ila tu unaogopa. Sema kwa jina la Yesu, kila utumwa wa asili kwa kijana huyu uvunjika sasa hivi. Utumwa wa asili, utumwa wa asili uvunjika sasa hivi. Nabomoa utumwa wa asili maishani mwako katika jina la Yesu. Utumwa wa asili wanaokutumikisha na uvunja, na uvunja, na uvunja huo utumwa wanaokutumikisha kwenye ulimwengu wa giza kwa damu ya Yesu. Vunjika, vunjika, vunjika katika jina la Yesu Kristo. Amen. Sema amen. Nini? Wa jicho. Mpaka sasa unauma? Unauma sasa hivi. Sasa hivi. Amen. Tulia hapo dakika chache. Ukienda kuuma unaniambia, dada. Giza na nuru huwa havipatanagi. Giza na nuru havipatani. Ndio. Giza na nuru huwa havipatani. Nayo nuru inang'aa gizani, wala giza halikuiweza nuru. Kwa jina la Yesu Kristo, ninaamuru kila udhaifu ndani yako ukutoke, na mapepo yote ya bibi na shangazi yakutoke, uchawi wote wa mafundo ukutoke sasa hivi, sasa hivi, kwa jina la Yesu Kristo. Na waangusha chini watesi wote wa mtoto huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo waliye hai. Haya, na waangusha chini na kila ngazi na kila cheo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mmoja ni ashike tumbo la yule, shika tumbo lake. Haya, ninaamuru kila hazina iliyofichwa ndani ya tumbo iharibiwe sasa hivi. Hazina iliyoko tumboni iharibike sasa hivi kwa jina la Yesu. Hazina ya giza, hazina ya kichawi, hazina zote zivunjike. Hizo hazina zote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nafunga kila TV na antena zote na vioo vyote kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Hazina iliyo ndani ya tumbo, haribika, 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 haribika kwa jina la Yesu. Haribika. Kila udhaifu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naitaka nyota. Kila nyota mlioiba hapa, nataka mrudishe. Rudisheni nyota haraka. Kila kitu mlichochukua kwake, nyota mlioiba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Naitaka nyota. Nyota mliochukua haraka kwa jina la Yesu, napiga walinzi wote mlioshikilia nyota. Achia haraka. Achia haraka. Achia jina la Yesu. Achia haraka, achia nyota. Achia nyota. Achia nyota. Achia nyota. Achia nyota haraka. Haya, mliokamata nyota achia kwa jina la Yesu Kristo. Mlioshika nyota achia. Achia haraka nyota. Achia nyota yake kwa jina la Yesu Kristo. Funguka. Nairejesha kwa jina la Yesu. Nairejesha kila mikono iliyoibiwa. Nairejesha kwa damu ya mwana kondoo ikafanikiwa kuanzia leo kwa jina la Yesu. Amen. Nini?
Hebu niangalie Petro. Kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, ninaharibu kazi zote za giza maishani mwako. Kwa damu ya mwana kondoo, kila aina ya mihuri na chapa na nembo sasa hivi ziharibike. Nembo, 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 mihuri, nembo ziharibike na mihuri yake katika jina la Yesu Kristo. Mihuri na nembo, mihuri na nembo, mihuri na nembo kwa jina la Yesu Kristo. Haya, kwa jina la Yesu Kristo, mihuri na nembo, kila mihuri na nembo, mihuri ya kichawi, nembo za kichawi, kufa, toka kwa jina la Yesu. Haya, alama ya nyoka, alama ya nyoka, muhuri ya nyoka, muhuri wote ya nyoka, mihuri ya nyoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mihuri ya nyoka, haya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mihuri ya nyoka, mihuri ya nyoka, kila mihuri ya nyoka, kila mihuri ya nyoka, haraka, mihuri ya nyoka, kila mihuri ya nyoka kwa jina la Yesu Kristo hai. Haya, nafuta kila mihuri. Funguka kwa jina la Yesu. Naharibu kila kiapo na agano. Kila kiapo na agano, vunjika kwa jina la Yesu. Vunjika kila kiapo na agano. Vunjika kila kiapo na agano. Vunjika kwa jina la Yesu. Haya, ninaamuru kwa damu ya mwana kondoo mnaofuatia maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Alama ya chawi. Alama ya chawi kwenye mkono wa kushoto. Ninaongea nayo saa hizi inayofanyika mlango. Haya, alama ya chale mbili kwenye mkono wa kushoto inayofanyika mlango wa kuingia huko. Ongea na hiyo alama hapo. Haya, kwa jina la Yesu naiona alama hapo, chale mbili mkono wa kushoto. Yes. Zimefanyika mlango. Na leo ni mwanzo na mwisho kushambuliwa, sababu huo umefanyika mlango wa yeye kushambuliwa. Haya, huo mlango wa chale kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, huo mlango wa chale napitisha moto, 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 moto kwenye huo mlango wa chale, mkono wa kushoto, mkono wa kushoto, katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ni mkono wa kushoto. Mwanamke mmoja amshike hapo. Hapo. Kuna chale mbili hapa. Hizo zinafanyika connection. Sio amechinja na nani? Nafanyika connection ili kurudiwa na nguvu za giza. West, weka mikono hapo. Weka mikono hapo. Weka mkono kwenye kichwa chake. Na wewe weka hapo mkono hapo. Weka hapo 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 kabla kwenye ziwa hapo.
Haya. Futika. Futika.
Na kuweka huru kwa jina la Yesu.
Futika. Futika mpaka kwenye miguu. Nawaona mpaka kwenye miguu. Alama zote chini ya unyayo. Potea kwa jina la Yesu. Futika. Futika. Mguu wa kulia na alama pia. Teketea hiyo alama. Naifuta. Naifuta.
Hapo hapo.
Naifuta. Naifuta. Naifuta kwenye mguu. Kwenye mguu. Futika kwa jina la Yesu. Hakuna.
Saidia hadi hapa.
Hana na.
Haya. Hiyo alama kwenye miguu. Naona alama kwenye miguu. Alama kwenye miguu. Futika. Hiyo alama naifuta.
Nenda hapo.
Hiyo inafutika. Inafutika. Huwezi kuificha. Roho wa Kristo yuko hapa.
Uhuru nenda hapo.
Futika. Alama kwenye mguu. Kadri ulivyomfikiria ndivyo inavyofutika. Ndio.
Angalia hapo.
Inafutika. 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 Kwa lazima. Ndiyo inafutika. Chale zenu zote.
Hebu niangalie sasa.
Kufa. Chale zinakufa. Zinakufa.
Angalia pembeni, angalia pembeni.
Kufa. Jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Sasa wewe ni nani? Wewe ni nani? Nani unayekusumbua? Nani? Kimya. Kwa nini unamtesa? Kwa nini unamtesa? Kwa nini unamtesa? Sema. Kwa nini unamtesa? Kwa nini unamtesa? Eh? Sema haraka, kwa nini unamtesa? Kwa nini unamtesa? Eh? Kwa nini unamtesa?
Anavuta mpaka kazi yake.
Kwa kazi yake. Kwa hiyo moto juu yako. Tambulisha nani? Nani unayekutesa wewe?
Mimi shangazi yake.
Unafanya nini hapa?
Nataka nimzuie huyo mimi.
Unataka umzuie?
Kuua leo. Na kuua leo. Na kuua leo. Na kuua leo. Haya, malaika wa upanga. Njoo! Naita malaika wa upanga sasa. Unaaga leo. Unasikia wewe shangazi? Unasikia? Leo unaaga. Leo unaaga. Una familia? Una watoto wangapi? Wanne. Sasa unawaacha. Kwa nini unamuonea mtoto wa dunia? Ha?
Atafanikiwa sana na familia yake.
Haya, achia hatima yako. Kuanzia kwenye miguu, kwenye laana kwenye miguu. Haya, futa hiyo laana.
Sasa usinidanganye wala usinifariji. Toka katikati ya kanisa.
Amina.
Usipambe mkutano. Sawa eh? Usipambe nini?
Mkutano.
Yes. Nenda pale nyuma afu rudi kwa kama unauma huko. Dada huyu mwalimu. Mbona nenda mimi? Eh? Juli, weka mikono hapo. Halafu sitaki mtu atudanganye wala tupambe. Utuambie kimefanyika. Okay, usiwaze kama mtu mpaka akianguka chini ndio anapona. Siku nyingine tunatamka tu anapona eh?
Amina.
Ukiona mtu ameanguka chini anapona, nimembwaga chini. Lakini akapona akafanyia operation akiwa amesimama.
Amina.
Amuru uponyaji hapo.
Baba Mungu, kwa jina la Yesu naongelea maumivu yote kwa mwanamke huyu. Mapigo ya moyo naamrisha yakae sawa kuanzia sasa kupitia damu ya Yesu. Na inua damu ya Yesu, damu ya uzima, damu ya utakaso. Kila magonjwa ya Kimisri nayaapisha kwa jina la Yesu, toweka, na mapigo ya moyo yakae sawa kuanzia sasa.
West njoo.
Ninakurejeshea mapigo yako ya moyo yakae sawa kwa mamlaka ya jina la Yesu mwana wa Mungu. Imeandikwa, uzima na mauti huwa katika uwezo wa kinywa cha mtu, nami kwa kinywa hicho natamka uzima urejee kwako. Mapigo ya moyo yakae sawa kuanzia sasa, hayatakusumbua moyo, hautakusumbua tangia leo, utakuwa mzima na uzima umeingia ndani yako kwa jina la Yesu, amen.
Okay, pigeni makofi kwa Yesu. Sasa nataka nifundishe kitu hapa. Ngoja nikupe tofauti ya Juli na West. Sisi tuko kwenye watu. Amen.
Amina.
Unaniona shonge? Unaona shonge?
Amina.
Msogelee huyo dada hapo, mwangalie tu usoni. Msogelee huyo dada. Hafu amlishi chochote.
Damu ya Yesu. Sasa hivi. Haya, aga uende. Aga uende. Aga uende. Nenda. Nenda haraka. Nenda haraka. Nenda haraka. Nenda. Naamrisha moto. Moto. Moto kwenye miguu yako. Moto kwenye tumbo. Moto kila mwili.
Ndiyo.
Mwili mzima. Mwili mzima. Shika moto. Kwa damu ya Yesu unateketea. Unateketea. Haya, kimbia.
Haya.
Kimbia. Kimbia, mwache huyo dada.
Mara moja.
Imepanda magonjwa, imepanda maumivu tumbo. Unamtokea usiku.
Ndiyo.
Toka kwa jina la Yesu. Haya, nenda. Nenda.
Au.
Nenda.
Au.
Nenda.
Au.
Nenda. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Au.
Nenda.
Au.
Nenda haraka.
Au.
Haya. Nenda, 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 nenda.
Haya.
Kumekucha. Nenda haraka. Kwa jina la Yesu.
Yes.
Nenda haraka. Kwa jina la Yesu.
Ndiyo.
Naachilia moto.
Yes.
Moto, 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 mwili mzima, mwili mzima, mwili mzima. Mwachie sasa. Mwachie. Haya, kwa heri.
Kweli.
Kwa heri.
Kweli.
Toka, achia tumbo. Achia tumbo lake. Na kausha hayo madonda ya kishetani, madonda ya kipepo. Kauka kwa jina la Yesu.
Yes.
Kauka kwa jina la Yesu.
Yes.
Kauka kwa jina la Yesu.
Yes.
Pando la shangazi. Pando la shangazi.
Ndiyo.
Pando la shangazi. Pando la shangazi. Achia uzao wake. Umezuia hata uzao. Umezuia hata uzao. Umesema asizae baadaye. Toka, achia.
Ndiyo.
Umezuia asizae. Toka kwa jina la Yesu.
Yes.
Mwachie. Nimesema asizae hata baadaye huyu.
Ndiyo.
Nani yuko hapa? Uko hapa unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Sema haraka. Unafanya nini? Unasema nini? Unafanya nini hapa?
Haraka.
Sema. Naamrisha moto mwili mzima sasa hivi. Kwenye miguu, kwenye kiuno, kila mahali, kila mahali.
Kila mahali.
Moto!
Yes.
Kifua chako. Moto!
Yes.
Moto!
Yes.
Moto!
Yes. Yes.
Yes.
Shangazi, unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Unafanya nini hapa? Naamrisha moto. Naamrisha moto.
Huo moto.
Unafanya nini hapa? Sema haraka, unafanya nini? Sema unafanya nini? Mbona unamtesa huyu dada? Mbona unamtesa? Sema haraka, kwa nini unamtesa? Kwa nini unamtesa? Eh?
Sasa mtumishi West arudishe pale nyuma.
Naam.
Nataka nifundishe kitu hapa.
Jina la Yesu Kristo.
Mrudishe pale nyuma, mkashughulikie pale nyuma. Nataka nionyeshe kitu hapa. Fundishe kitu hapa dakika chache. Wanangu wote tuna kazi mlioko hapa. Nisikilizeni sasa. Jui nisikilize kwa makini, fungua kichwa. Umemwona mtumishi West? Umeona alichokifanya? Alifanyaje? Na kuapisha. Sasa wewe umefanya kosa. Kamanda akikuita wa kijeshi, njoo hapa.
Amina.
Hakuna askari anaweza kuita njoo. Njoo.
Mm.
Utamdharau.
Amina.
Njoo. Siku moja tumeenda jeshini kule juu. Kijana mmoja avaa mlegezo.
Yes.
Tumefika getini tu.
Mm.
Akasema, njoo hapa. Yaani ile swali ameipandisha, isingekuwa na hichi hapa, ingekuwa kama sketi.
Amina.
Kwa ile amri, njoo. Umeelewa eh?
Amina.
Akasema njoo hapa.
Mm.
Okay. Neno mamlaka au amri.
Amina.
Ndio maana hiki kidole kinaitwa kidole cha nini?
Cha mamlaka.
Cha nini?
Cha mamlaka.
Cha nini?
Cha mamlaka.
Hiki nini? Kibali, ndoa, mali, mamlaka, umiliki.
Kibali. Mm. Amina.
Safi sana wewe.
Yes.
Sasa nataka kufundisha kitu. Okay, ngoja.
Mm.
Wangapi wanaamini kwamba hichi kitabu kitabeba nguvu kikafanya maajabu?
Amen.
Si maandiko yanasema. Leo niko kwenye class.
Mm.
Mimi ni apostle, nimekuja kuweka foundation.
Amina. Amina.
Kuwe na majitu ambayo, amen.
Yes. Mm.
Mimi West amenifurahisha wiki hii sipo, lakini baada ya kupata taarifa nikasema ule upako uongezeke mara 7.
Amina. Mm. Mm. Amina. Amen. Amen.
Ikiwepo uwepo, isipokuwepo uwepo.
Ndio. Ndio. Yes, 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 yes. Yeah.
Mtoto anauma.
Mm.
Kuanzia sasa amepona udhaifu wake.
Mm.
Na huyu kichwa au nini?
Amina.
Mbona unafanya? Unadunda. Eh? Ndio utajua kama Mungu anaishi. Baada ya dakika chache mlete hapo mwangalie. Dada, vipi? Subiri, eh? Anaenda mbio. Mniangalie mimi hapa. Sawa. Nataka mwingine aje hapa afanye mazoezi.
Yes.
Hapo. Nataka mwingine. Watumishi mlioko hapa, mnataka kumtumikia Mungu, njoo hapa mara moja.
Waoga.
Dada, subiri. Na kama kuna vibwengo mimi nitakwambia. Viko au haviko.
Mm.
Maana mimi mwanangu na sense. Nikikukaribia ndio maana nakwambia nenda afu rudi. Sababu kajua huyu vimo. Ila vijaondoka.
Haya, nakuapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nyie mliokaa kwenye mwili huu, saa kuondoka.
Ndio.
Saa kuondoka. Kuanzia sasa niachilia moto kuanzia utosi mpaka unyayo.
Yes.
Huo moto kazi yake ni kuharibu kila ufalme wa giza uliokuwa.
Ndio.
Ninawapisha wote kwa mamlaka.
Yes.
Chia mwili huu kwa jina la Yesu.
Yes.
Pisha kwa moto.
Yes.
Shika moto. Shika moto.
Ndio.
Moto.
Ndio.
Moto.
Ndio.
Moto.
Yes.
Moto. Moto. Huo moto. Huo moto.
Yes.
Huo moto. Huo moto. Ninaachilia moto. Moto ndani ya tumbo. Ndani ya tumbo. Ndani ya tumbo. Ndani ya tumbo. Huo moto. Huo moto. Huo moto ndani ya kifua. Ndani ya kifua. Wote mliokaa kifuani, ninawapisha. Nawapisha wote. Achia kifua. Achia. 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 Jina la Yesu. Haya. Wote aga mondoke. Aga mondoke. Haraka. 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 Aya, aga. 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 Wote mliokaa kifuani ninawapisha wote. Nawapisha wote kwa majina yenu. Hamwezi kukaa kwenye mwili huu. Ninawapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achia mwili huu. Achia. Haya, moto. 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 Huo moto. Huo moto. Huo moto. Huo moto. Ndani ya tumbo. Ndani ya tumbo. Ndani ya tumbo.
Rudishe nyuma baba.
Ndani ya tumbo. Ndani ya tumbo.
Rudishe nyuma, kivumbi kinakuja, mrudishe nyuma.
Ndani ya tumbo. Ndani ya tumbo. Ndani ya tumbo. Ndani ya tumbo. Shika moto.
Joshua, mrudishe nyuma.
Shika moto.
Watafunguliwa wote. Nitakuonyesha, nataka kufundisha kitu hapo.
Mm.
Wote wanafunguliwa. Hakuna hapa nikikwambia uvuki na tatizo, ujue uvuki.
Amina. Amina. Amen. Yes.
Nasema tena nikikwambia, hebu wewe njoo.
Ule kitambaa cheusi. Wewe. Wewe ndio. Dada yake Neema huyo, dada yake Neema. Ndio nakutaka wewe.
Yes.
Nakutaka wewe.
Yes.
Wanangu nisikilizeni.
Amen.
Nikwambia uvuki na taabu uvuki. Kinywa, umesikia kinywa kina uwezo.
Amina.
Ila wewe unanichukulia poa.
Amen.
Ila unaweza kuambia jambo lolote na likatii.
Amina.
Umesikia? Jambo lolote ukaliambia na likatii. Kwa nini Yesu anasema akatupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu.
Amina.
Wala hakuna la kutuzuru.
Amen. Wengine mbona
Hebu sema wala hakuna la kutuzuru.
Wala hakuna la kutuzuru.
Wala hakuna la kutuzuru. Sasa tofauti ya Joshua sasa. Nitakufundisha.
Amina.
Joshua, umemsikia mwezi alivyofanya? Ametugonga zile kodi. Ta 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 ta. Spiritual code. Umeelewa eh? Ukisema njoo, ujue mtu hayupo hapo. Nikisema umemsikia kumtaja shangazi. Na shangazi ameitika. Kati ya kitu wanangu tukakuwa nacho ni kusensi vitu vya kiroho. Unapomkaribia mtu hivi, wakati unaomba naye, ujue kusensi kitu. Ujue hapa kuna nini? Kuna bibi hapa, kuna babu hapa, kuna kaka hapa, kuna mama hapa, au kuna nani? Umeelewa eh? Umeelewa eh? Ukishaelewa kipangwe hizo kodi, ukizishusha wewe wafundisha vijana.
Amina.
Tunataka tuwe na watu imara sana.
Amina.
Alafu nawaomba msio wavivu kuhudhuria ibada. Na hapa kila anayekuja hapa pawa mwanzo mwisho.
Mwisho. Yes. Makofi mbona hakuna?
Sasa sikiliza. Ninaamuru sasa. Hii ya nchifu ni ya kwangu. Na ni ya nchifu ya kawaida.
Amina.
Nataka nimpe huyu binti hapa ashike.
Amina.
Sawa eh?
Yes.
Alafu tuangalie nguvu ya Mungu. Iko haiko? Tulieni tu hapo. Sema fire.
Fire.
Sema tena fire. Sema tena fire. Sema fire. Maandiko yanasema mtakayo yafunga atafungwa.
Yamefungwa.
Mtakayo yafungua yamefunguliwa.
Yamefunguliwa. Amina.
Kwa nini anafunguliwa? Kinywa cha kufungia tunacho.
Amina.
Sema kinywa ninacho.
Kinywa ninacho.
Sema kinywa ninacho. Ndio maana usiku wa leo tutakapoanza kupeleka ile matamshi ya kiroho na kutengeneza, ili tunapoingia kwenye huo usiku, utakapoanza kuongea uwe na uhakika na unachosema.
Amen. Amina. Amen.
Usiongee alafu sema sijui itafanyika. Uwe na hakika.
Amina. Amina.
Kinywa tu. Kama unasema kitu, hakuna kinachofanyika.
Amina.
Hapa nimebeba kitambaa amekishika. Kabla sijaamrisha chochote, hakuna kitu chaweza fanyika.
Amina. Yes.
Umeelewa eh? Lakini nitakapoongelea chochote kile, nikizungumza chochote, kama ndani yake kuna jini, kama kuna bibi, kuna shangazi, kuna rafiki, kuna jirani, kuna roho za kiganga, mapepo, lazima yaitike. Kwa nini yaitike?
Amina.
Yamesemewa.
Amina. Yes.
Hebu sema yamesemewa.
Yamesemewa.
Sema yamesemewa. Naamini hicho.
Amina.
Unaamini hicho? Okay.
Amina.
Nikikwambia huvuki na maneno unaamini?
Amina.
Nikikwambia huvuki na kilio unaamini?
Amina.
Nikikwambia huvuki na ukiwa unaamini?
Amina.
Simama hapo ulipo.
Yes.
Simama hapo ulipo. Sasa mimi ninaamuru hichi kitambaa kibebe upako wa Roho Mtakatifu na majini yaliyoko ndani kupitia hicho kitambaa yaanze kupata shida. Simama ulipo. Taona tu. Hakuna.
Futa mguu wa kulia, mguu wa kushoto, futa mguu wa kushoto bado, futa, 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 futa haraka, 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 futa hiyo laana, futa, futa hiyo laana. Grazie kwa haya, futa uso, uso, tulimwambia uso, giza, futa hilo giza, futa hilo giza haraka. Naona. Sikuachi.
Haya, nataka nilichoweka tumboni futa, beba. Beba. Beba ulicho. Weka kwenye tumbo lako, beba. Beba. Ulipanda na magonjwa, si ndio? Ulimfanya awe mzoefu na beba udhaifu wako utakwenda nao kaburini leo. Resepo ya kata. Saka yaba. Repo saka taba. Rapo. Haya, nyota kwenye mikono. Rudisha nyota yako.
Toka njia.
Rudisha nyota kwenye mkono wa kushoto na wa kulia. Ulitamka chochote anachoshika asifanikiwe.
Leo hii nakunyang'anya.
Sasa narejesha nyota yake.
Nakunyang'anya hiyo roho. Nakunyang'anya hiyo miguu.
Narejesha nyota yake.
Nakunyang'anya sasa hivi.
Inarudi, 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 inarudi.
Nakunyang'anya moja, mbili, tatu, nakunyang'anya, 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 nakunyang'anya.
Haya, sasa ni saa ya kuondoka duniani. Ni saa ya kufa sasa. Malaika yuko hapa. Kata kwanza miguu yake, ufe unateseka.
Kwa jina la Yesu uwe huru. Sema asante Yesu.
Haya.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante.
Huna miguu. Nimeachilia kaburini kwenda juu.
Naongea na miungu ya familia.
Nakata
Naongea na miungu ya familia.
kiuno.
Miungu ya familia.
Nakwambia miguu.
Enyi miungu ya familia, naongea na nyinyi sasa hivi. Ninayo amri na mamlaka juu yenu. Miungu yote ya familia mnaoshika hatima na kizazi,
Ndio.
wachawi wanawake na wachawi wanaume, kwa idadi yenu yote ninawakusanya mahali mlipo, nawakusanya, nawakusanya wote, nawakusanya wote kwa jina la Yesu Kristo, nawakusanya wote, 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 nawakusanya wanawake na wanaume wote kwa jina la Yesu.
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Mahali mlipo naandika jina lake, mahali mmemwandika kwa damu ya kondoo, kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaamuru kila mahali mlipomwandika, mahali mmemchora, mahali mmemwandika, ili kufuatia hatua zake, kufuatia maisha yake, kufuatia nyota yake, kufuatia mikono yake na familia yake, kwa damu ya mwana kondoo ninawasambaratisha wote, wote, wote. Haya, wamama wote, wababa wote, wanawake wote, ninawakusanya wote, nawakusanya wote, nawakusanya, nawakusanya wote kwa jina la Yesu Kristo. Haya, mlioshika hatima ya mwanamke huyu, mlioshika maisha yake, mlioshika nyota, mlioshika mikono, mlioshika maisha yake, achia haraka, achia haraka, achia, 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 achia. Haya, kila mlichoshika cha mwanamke huyu, wanawake wote mliojikusanya, wanaume wote mliojikusanya, mkaungana kushikilia nyota, mkaungana kushikilia hatima, mkaungana kushikilia maisha yake, ninaamuru moto, moto wawakie mahali mlipo, moto wawakie mahali mlipo, moto wawakie mahali mlipo, moto wawakie mahali mlipo, moto wawakie, moto wawakie kwa jina la Yesu, kwa majina yenu wote, kwa sura zenu na tabia zenu, moto. Haya, ninawaagiza wote, ninawaagiza wote, ninayo amri kwa jina la Yesu, achia nyota, achia nyota, achia nyota, achia nyota kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu hai. Kuanzia sasa kila mlichoshikilia, kila mlichoshikilia, kibali mlichoshikilia, ndoa mlioshikilia, chumi mlioshikilia, mamlaka mlioshikilia, umiliki mlioshikilia, ninaamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto, chochote mlichoshikilia, chochote mlichoshikilia, moto, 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 fire, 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 Kila mlichoshikilia, kibali mlichoshikilia, ndoa mlioshikilia, mamlaka mlioshikilia, fedha mlioshikilia, moto, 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 Watoto simameni, watoto, watoto simameni,
Moto, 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 fire, fire, fire. Moto, moto, moto.
Roho ya mauti
simameni. Sema kuanzia sasa, wote wanaoshindana na mwanamke huyu popote walipo, kuanzia sasa tunatuma radi ya moto, radi ya moto mahali walipo, popote pale walipo, wanawake wote, wanaume wote wanaoshindana na mwanamke huyu kwa uganga, kwa uchawi, kuanzia sasa sema moto, moto, moto.
atafanikiwa, atafanikiwa kuanzia sasa.
Nawaangamiza wote, nawaangamiza wote, nawaangamiza wote,
Hizo laana zilizopita kupitia mikono ya mke wako ili kukukamata na kukudhoofisha kwenye mazao, kwenye uchumi, kwenye nafasi ya kazi, ninafuta hizo laana, hizo laana futika futika kwa jina la Yesu.
nawaangamiza wote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo Mungu hai. Ninafungua nyota, nafungua nyota, nafungua nyota ya maisha yako, nafungua nyota ya maisha yako, na kuweka kwenye uhalisia wako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kutoka kwenye hali uliyokuweka ya huzuni, hali ya uduni.
Kuanzia sasa utafanikiwa. Mwaka
Amka ustawi, amka ung'ae, Na kuona kwenye hali ya kilio, hali ya machozi. Amka, amka ung'ae, amka ustawi, amka ung'ae.
Damu ya mwana-kondoo.
Ng'aa.
Jina la Yesu.
Nakupa usawa kung'aa. Ukang'aa. Kwa jina la Yesu Kristo. Pokea upako wa uponyaji kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Uzima uingie kwenye mifupa, mishipa, damu na nyama. Kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo hai. Nimeondosha kila joto kwa mtoto huyu na maumivu yote, magonjwa yote. Pona mtoto kwa jina la Yesu. Imefanyika. Naamrisha roho za mauti zilizotumwa kuwinda maisha yako, familia yako. Ewe pepo wa mauti, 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 toka, kimbia kwa jina la Yesu. Achia kwa watoto wake, achia maisha yake. Alama ya mauti, alama ya mauti, alama ya mauti. Kwa heri, kwa heri. Nafuta alama yote ya mauti kwenye maisha yako katika jina la Yesu hai. Nimeharibu mauti, roho za mauti zimekufa tangu sasa. Natamka uhai kwako na kwa watoto wako kwa jina la Yesu. Pokea uhai, pokea uhai, pokea uhai. Rejesheni nyota, rejesheni nyota kwa jina la Yesu. Rejesha nyota, beba nyota ya binti huyu apate shida, ahangaike, alielie, aombeombe, kwa sababu mmechukua nyota yake mnafanyia biashara. Ninakuja kwenye hiyo biashara, nakuja kwenye hiyo biashara, nakuja kwenye hiyo biashara ambayo inatumia nyota ya mwanamke huyu. Nakuja kwenye hiyo duka, nakuja kwenye hiyo duka nayotumia nyota yake, nakuja kwenye hiyo duka katika jina la Yesu. Naitaka nyota, naitaka nyota, naitaka nyota, naitaka nyota mwanamke huyu. Aisha nyota. Ninaamuru duka lifilisike.
Namweka huru na kufungua
Naliona duka hapa. Naona mwanaume
afya.
Ramadhani
Nimesema apate
uliyetumia nyota huyu mwanamke kwenye duka ili kupata utajiri. Sogea magharibi. Tulia basi. Kuna mwanaume anaitwa Ramadhani ameshikilia nyota na anafanya kazi yake.
Kimbia. Kimbia haraka. Kimbia haraka.
Na nje ameweka meza, na hiyo meza ina vitu kama
Kimbia haraka. Kimbia haraka. Kimbia haraka. Naamrisha moto
na kuna
huo unapita.
nyota iko hapo.
Tunaanzia kwa kwenye nyaya
Simama hapo ulipo watu wote. Nataka mwanamke arudishiwe nyota.
wote.
Itoke kwa Ramadhani ije kwake.
Moto unapanda.
Nyota itoke kwa Ramadhani ije kwake.
Ni viuno.
Sema rudisha nyota. Sema rudisha nyota. Sema rudisha nyota. Rudisha nyota. Haya. Kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaamuru nyota iachiwe.
Ndio. Kifua kinaachiwa. Ndio.
Ninafilisi duka ewe Ramadhani ulishikilia nyota mwanamke huyu.
Kinaachiwa.
Ninaamuru sasa hivi ufilisike. Ninaamuru ufilisike sasa hivi. Naamuru ufilisike sasa hivi. Na nyota irudi kwa mwanamke huyu. Irudi hiyo nyota, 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 irudi hiyo nyota. Nyota njoo, nyota njoo, nyota njoo, nyota njoo, nyota njoo. Njoo! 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 Nyota ya mikono, nyota ya uso, nyota ya mikono, nyota ya mikono, nyota ya mikono.
Namweka huru kwa jina la Yesu. Nyota wa moyo
Nyota. Pokea nyota. Pokea nyota. Pokea nyota. Nyota ya mikono. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Nafanyika. Amen. Sema Baba, nakushukuru kwa neema yako, kwa kibali chako. Baba nakuinua, Baba nakutukuza. Siku ya leo najitiisha mikononi mwako. E Bwana, ninapoondoka hapa, wacha nguvu zako ziniatamie. Shika sadaka yako mahali ulipo. Wenye zaka zao shika zaka zako. Shika sadaka yako mahali ulipo. Halafu mkesha utaanza saa 4 usiku. Julius, Joshua, Luka, Paulo, Jude, Paulo, Joshua, Lucas. Usiondoke. Taji mtu mwingine hapa. Na Daniel. Amen. Sogeni mbele mlioshika sadaka zenu. Hao watano niliowataja msiondoke. Na hizo bendera nipatie hapa zote. Sogeni mbele wenye zaka. Mlikuja na zaka zenu mbele za Bwana. Beatrice mwanangu, kila kitu kimekaa vizuri. Kuanzia saa hizi. Kelele kwa. Baba yangu wa mbinguni, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa wa kiroho ambao Bwana Yesu pia umenipa kuongoza. Wamekuja na zaka zao na sadaka zao za upendo. Baba, natamka kibali, natamka neema juu yao. Nimewaambia tulitoka nao mbali, magonjwa, laana, misukosuko, madeni, aibu, kukataliwa, kupata na kupoteza, ila tunapovuka 2024 wanaishia baharini. Baba, hili neno kama ulivyonipa kwenye mlima ule ndivyo lilivyo, na watu hawa nawatamkia sasa, wanapoachilia sadaka zao, wanapoachilia zaka zao, ndivyo itakavyokuwa kwao, kwamba hawatavuka na changamoto ya madeni, hata hawatavuka na changamoto ya magonjwa, hawatavuka na changamoto ya kukataliwa, hawatavuka na changamoto ya kupata na kupoteza. Baba, na kafara zao zinapoongea mbele zako, na ndivyo ilivyo kwamba wamekwisha kubarikiwa. Na zitakasa sadaka hizi na watakasa watu hawa. Zikubariki Bwana na usikubali katika jina la Yesu Kristo hai. Zaka hizi Bwana, neno lako likatimizwe kwenye maisha yao. Kwa utukufu wa Yesu Kristo nimewabariki watu hawa kwa jina la Baba na Mwana. Watoto tuseme amen. Sema tena amen. Basi acha sadaka yako mbele za Bwana. Na upande tutoe sadaka na upande wa kule. Toeni sadaka upande huku na upande wa kule. Haraka haraka. Kwa muda, kwa sababu tunamkesha baadaye tuondoke saa 7 kasoro. Karibuni. Lakini pia kama kuna mtu amebeba ile sadaka ya kafara ya mwaka asiweke kule, atanipatia hapa mkononi. Kila aliyekuja na ile sadaka ya mwaka atanipatia hapa mkononi, asiweke huko. Amen. Kafara ya mwaka utanipatia.
Haleluya. Wale leo wataja wasogea hapo mbele haraka haraka. Danieli, wale waliotaja wasogea hapo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizi bendera na wakabidhi hawa watu. Hawa ndio watakaokuwa wapeperushaji wa hizi bendera. Hii hapa imeandikwa Roho Mtakatifu, ambaye utapeperusha Julius. Alafu hii hapa hii Jehova Rafa, maana yake Mungu mponyaji, utapeperusha wewe hii hapa. Hii hapa imeandikwa nguvu ya damu ya Yesu, utapeperusha Daniel. Na hii hapa imeandikwa mfalme wa milele, utapeperusha Luka. Na mtafuta mtu mmoja wa kupeperusha bendera hii, mfalme wa amani. Anayesikia hilo jambo moyoni mwake aje mara moja, ambaye yuko tayari kupeperusha bendera ya mfalme wa amani. Nataka wanaume tu. Huko hapa. Sasa mbona uongee muda wote? Mimi nikajua umeshika ya kwako. Okay. Bwana, umekuwa mfupi.
Wewe si Paulo?
Sasa amen.
Paulo si mfupi.
Amen. Hizo bendera zitafanya kazi usiku. Haleluya. Usiku utakuwa na nafasi ya kumsifu Mungu. Hawa ndio watakao zishika hizo bendera. Ila mnapokuwa mnazunguka, ya kwanza inayotangulia ni hiyo nyeupe, kuwakilisha Roho Mtakatifu. Amen. Unaweza kuzunguka kwenye jengo. Hata mkienda kuzunguka huko nje mmezipeperusha, hakuna dhambi yoyote. Alafu natamani Jumapili kadhaa zijazo huko, natamani wote muwe na kaunda suti zinazofanana. Sasa kuna njia zitafanyika. Muwe na kaunda suti ambazo zinafanana. Hili ni jambo kubwa sana, msilichukulie kawaida. Ipependesha bendera ya Yesu Kristo na ushindi wa Mungu aliye hai. Na hakikisha mtakapokuja tu zinakuwa na mfuko wake. Mkimaliza mfuko wake waletee. Mkimaliza zinatumbukizwa kwenye mfuko wake, zinaenda ofisini, zinakuwa katika ustaarabu vizuri kabisa. Hizo ni kwa ajili ya kumsifu Mungu. Amen. Haleluya. Na watakapokuwa wanazunguka, hata mkizunguka nje, mkizunguka hema, tumsifu Mungu katika roho na utakatifu. Na wote wanaoshika hizo bendera, maisha yenu yawe maisha mataua, maisha matakatifu. Mmebeba majina ya Mungu. Kwa hiyo hakikisheni mnashika njia ya Kristo kwa uaminifu, ili mnapozipeperusha hizo bendera, utukufu wa Mungu ukafunike watu na watu waponywe na Yesu Kristo mwenyewe. Amen. Kwa hiyo hakikisheni mnafanya hivyo na Mungu atawabariki sana. Wanangu, niwatakie baraka za Yesu Kristo. Tuonane usiku wa mkesha saa 4. Huo mkesha unaenda mpaka alfajiri. Na kesho hatakuwa na ibada. Kesho hatuna ibada. Tunakula, tunamsifu Bwana, tunaenda kwa amani ya Kristo. Tutakuwa tunaachia matamko ya kiroho usiku ule kwa ajili ya 2024. Lakini pia unapoingia kwenye ule mwaka, leo tumetoa sadaka, lakini usiingie tena mikono mitupu, beba sadaka unayoweza kubeba. Amen. Kwa sababu hii ni ibada kamili na ni ibada ya kupokea mwaka. Kwa hiyo kwenye mkesha pia beba sadaka kile utakachojaliwa kubeba, ila usiingie mikono mitupu nyumbani mwa Bwana. Amen. Na huo usiku utakuwa wa kinabii. Tutaambiana vitu. Amen. Kwa hiyo natamani sana saa 4 mkesha wetu uanze. Niwaachie mwende kwa amani ya Bwana, mkale na mshibe, mpumzike, alafu tuonane usiku tena mahali hapa. Kuna mtu ana jambo lolote kabla sijamaliza?
Nasema
Kumbe mfungo unaendelea. Mimi nikajua ni mimi peke yangu. Amen. Lakini jioni, amen. Jioni. Hebu sema jioni. Naomba watu wafungue jioni kwa kitu chochote kile, kwa sababu ya usiku usichoke sana.
Amina.
Ingawa mimi niko naendelea. Ila jioni fungua kwa chochote. Bora ulivyoongea, mimi nikajua jana nilishaanza kufunga hata viazi sikii sasa. Kwa hiyo nikaona watu wote mmeshiba. Kwa hiyo basi mwe na amani, endeleeni na mfungo. Jioni fungueni ili usiku tuwe na nguvu ya kumsifu Bwana, na early the morning tutakunywa supu ya mbuzi hapo. Amen. Ninaomba Beatrice na shujaa mashujaa wa Daudi, yale mambo myaweke sawa, na kwa sababu ya yale mambo tumeongea na mtumishi Stan pale, atatupatia yale majiko makubwa ya kupikia. Itapikiwa tu hapo. Sasa mkaa hujanunuliwa, mtaangalia shujaa mkaa unapatikanaje. Lakini pia vyombo, madam muona watu walioko hapa sasa, taangalia na vyombo ili wasije na vyombo vyao. Lakini pia baada ya hapo naomba shujaa na madam, watu wengine baada ya watu kula na kunywa, kuna vyombo vitakuwa vimechafuka vingi, mweke utaratibu mzuri, alafu wale watakao baki kusafisha vyombo ndio wanaenda nao baada ya kusafisha ile vyombo. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki sana, mwenende kwa amani ya Kristo. Amen. Twende kwa amani ya Bwana.
Wamama tubaki dakika 2.
Yes, wanangu, don't forget mshumaa msahau. Msahau nini? Mshumaa msahau usiku. Yes. Mambo mengi. Basi zikusanyeni. Zikusanyeni timu ya mfuko. Kila mmoja ameelewa rangi yake. Kila mmoja amaki rangi yake. Amen.